Kwamba naibu rais William Ruto ameendeleza ukosoaji wake dhidi ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, akimlaumu kwa kuvuruga chama cha Jubilee. Wakati wa ziara yake ya kaunti ya Nakuru leo, Ruto aliendeleza kueleza shauku kuhusu mwafaka wa maridhiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga, akisema mwafaka huo ulitatiza utekelezaji wa ajenda nne kuu za maendeleo ya serikali.
Naibu Rais William Ruto amepeleka kampeni zake za kugombea urais wa mwaka wa 2022 katika kaunti ya Nakuru. Akisimama katika eneo la Gilgil, naibu wa rais alimshutumu kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ambaye alimtuhumu kwa kukatiza ajenda ya maendeleo ya serikali.
Tukasema tutaweka pesa ya kilimo kwa ile mambo ya food security. Tukasema tutaweka pesa ya universal health coverage ndio tupunguze gharama ya matibabu. Lakini wakati Bwana Kitendawili alitutembelea, alituletea kisirani. Chama yetu ikasambaratika. Ile mpango ya Big Four ikakwama.
Ruto aliwakosoa wanaopendekeza marekebisho ya katiba, akisisitiza kuwa nchi hii inafaa kuangazia juhudi za ufufuzi wa kiuchumi.
Akakuja na mambo ya rege. Naye Mungu akatusaidia akasimamisha rege. Tunaelewana watu wa Gilgil? Na walikuwa na kiburi mingi, walikuwa wanatuambia nobody can stop reggae. Sasa wamejua kuna Mungu dunia hii mwenye anaweza kusimamisha reggae.
Ruto amesema chini ya uongozi wake kama rais, ajenda nne kuu za maendeleo za serikali itatekelezwa na kukidhiwa na mpango wa kuwapa uwezo wa kiuchumi watu wa tabaka la chini.
Ile mambo hatukuweza kuyatekeleza kwa Big Four kwa sababu ya mambo ya reggae na mambo mengine mengi. Mimi nimesema hiyo mpango ya Big Four mahali imebaki tutajumuisha ndani ya hii bottom up ndio tuweze kutimiza ahadi yetu kwa watu wa Kenya.
Akiwashutumu wale wanaokosoa mpango huo wake wa kiuchumi, naibu rais aliahidi kutenga hadi shilingi bilioni 50 za kusaidia biashara ndogo ndogo na zile za kadri hapa nchini. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Safin Achieng' Ouma.